Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, mpenzi mtazamaji wa Nusra TV, kwa mara nyingine kabisa nikukaribishe katika kipindi chako pendwa cha Tuzungumze Nao, kipindi ambacho kinaangazia na kumulika masuala mazima ya jamii kwa watu ambao wanaozidi kupambana kunako harakati za dini hapa nchini kwetu Burundi na ulimwengu mzima. Na leo katika kipindi chetu hichi tutakuwa na mgeni rasmi ambaye ni Sheikh Karenzo Songoro maarufu Baulo, kiongozi wa shirika la Idena, shirika ambalo linasaidia maiti za Kiislamu hapa nchini Burundi kuhakikisha zinaandaliwa na kuhifadhiwa katika mazingira yaliyokuwa mazuri. Leo tutakujuza mengi kuhusikana na shirika hili la Idena na mengi zaidi ambayo tutakwenda kuzungumza na kiongozi wa shirika hili. Ili uwe wa kwanza kupata matukio yetu, hakikisha una like chaneli yako hii, lakini hakikisha una subscribe chaneli yako hii na kushare, na utakuwa ukijipatia matukio yetu mara kwa mara. Na leo nitakualika na kukukaribisha, kaa karibu na TV yako ili uweze kufaidika mengi zaidi. Karibu Sheikh katika kipindi chetu hichi pendwa.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam Sheikh, karibu katika kipindi chetu pendwa hichi cha Tuzungumze Nao. Na jamii labda imekusikia wewe ndiye ambaye kiongozi wa shirika la Idena kwa muda sasa, lakini labda jamii wanahitaji kujua mengi kuhusikana na shirika hili ambalo linazidi kusaidia maiti za Kiislamu katika maandalizi na katika kuwastiri mahali ambapo ndio sehemu yao ya mwisho ambapo sote ndio tunatarajia kwenda. Hii jamii ya au hili shirika la Idena kwa uchache zaidi unaweza ukatuambia lilipatikanaje, kwa mfumo gani na kwa hali gani mpaka lije kufikia kuwa Idena?
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad sallallahu alaihi wasallama wa ba'd. Tunawashukuru kuzitembelea ofisi zetu na mmekuwa na shauku ya kutaka kujua shirika la Idena limekujaje au limepatikanaje na ni mfumo upi mlioutumia kupata shirika hili. Mimi ninasema mtoto azaliwi siku moja na akatambaa na akasimama na akakimbia. Pana. Shirika hili mimi ninaweza kusema kwamba mimi ndio mwanzilishi wa shirika hili kupitia masjidi yetu Masjidi Nur, barabara ya 5 namba 28, namba 24 Buyenzi. Tulivyoanzisha masjidi hile na masjidi hile ya barabara ya 5, mimi ndio mwanzilishi na fikra yote mpaka msikiti ule kupatikana umetokana na mimi. Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sijinafasi wala sijifahari, ila tu naomba niwe kiigizo chema kwa ndugu zangu vijana wenzangu ambao tuko nao katika rika moja na wanaokuja baada yetu sisi, wajifunze kupitia mimi kwa haya nitayoyazungumza, kwa sababu sawa na alivyoniuliza ndugu yangu mtangazaji, mimi ninasema zamani sana maiti zilikuwa zinakoshwa masjidi ya barabara ya 7, lakini ikaonekana kile chumba kiwe hazina ya msikiti. Kwa hiyo maiti zilikuwa zikipatikana za Waislamu ambao hawana uwezo ama wamefanya accident, wamekufa vifo tofauti, tunazichukua tunazipeleka msikiti wa barabara ya 5 tunazika.
Ni historia ndefu lakini naifanya in short, yani kwa ufupi, ili yule ambaye anakayenisikiza au wenye kutusikiliza sisi wasichoke, tusiwachoshe yani. Iliendelea hivyo, tunaanza kutangazia sanda sanda sanda, kugomboa maiti, maiti nadaiwa milioni 2, milioni 2, mpaka tukaona kwamba mfumo huyu unachosha. Mimi na baadhi ya wahamasishaji wenzi wangu niliona kabisa kama tumechoka, lakini katika kipindi hiko nilikuwa kiongozi wa maimamu wa Buyenzi. Nikawa nimewaomba maimamu wenzangu, tulikuwa na ofisi yetu kwa marehemu Mwalimu Dasturi kwa namba za kawaida, barabara ya 3 namba sizijuagi namba za barabara ya 3, lakini kwa mpangilio wa Buyenzi tunasema namba 50 kwa marehemu mzee Dasturi pale. Tulifungua ofisi ya maimamu, tukashamiri kidogo, lakini tukazembea. Niliwaomba maimamu wenzangu tufanye kitu ambacho kitawafanya Waislamu waweze kutukumbuka baada ya sisi kusha kuondoka. Lakini niliitikiwa na imamu mmoja tu anaitwa Ibrahim Ali, wa huwa talibu bi jamiati Umm al-Qura al'an, yata'allam fi mamlakati al-Arabia as-Saudiya, huwa talib. Huyu Ibrahim Ali alikuwa ni kijana mdogo, aliniitika. Na mwingine na yeye anaitwa Mwalimu Dara Hakizimana Suleiman, wa huwa talib bijamiati Umm al-Qura bimakkata al-Mukarrama. Na yeye pia huyu ni mwanafunzi, alikuwa mwalimu muda mrefu. Mwalimu Dara alikuwa rafiki yake na Banzu. Kwa hiyo na mwingine anaitwa Ibrahim Papi, anasoma Saudia, Qasim, huwa talib bijamiati Qasim. Hawa vijana ndio walikuwa sambamba na mimi, tulifuatilia suala hili tukachangia, lakini tukaona kwamba tumechoka yani. Nikaachana na hayo mambo na wenyewe wakaachana nayo, zile pesa zikawa tu ziko ndani. Nikawaita maimamu nikamwambia sisi tumechoka, pesa ndio hii, hesabieni tumepata pesa ngapi? Kwa sababu kwa baadhi ya maimamu walikuwa wameshakuwa na minong'ono, siwezi kuwataja majina kwa sababu majara baina ashabi nabii naskutu anhu, yaliyopitika kwa maswahaba wa Mtume Muhammad tusiyazungumzie kwa sababu nao ni binadamu kama sisi. Annabii huwa maasum. Wakati nilivyowaonyesha wale maimamu, tukafungua account kwenye Miteki, nikategemea kwamba maimamu watakimbizana na suala hili, lakini walifeli. Kuona kuwa wamefeli, na mimi nikafanya nini? Nikawa nimejitoa katika hilo suala. Lakini Mwenyezi Mungu akawaleta watu wengine ambao ndio vijana ambao tuko nao, walinikubali, tukaenda nao sambamba, tukapata pesa na siji nafasi kwenye hizi gari za hii Dena Kuna kiwango hata cha thumni ya marehemu mama yangu kama milioni 2 niliwahi kuleta, na thumni ya marehemu shangazi yangu milioni 3 kama na nusu hivi niliwahi kuleta kununua ile ambulance ile ya Voxy. Kwa hiyo changamoto zilikuwa tu ni nyingi, hatuwezi kuzihadisia zote ikaonekana kwamba najifahari. Hapana, haya ni machache katika mengi yaliyopitika.
Naam shekhe, baada ya kuielezea historia chache namna ilivyopatikana shirika hili la Idena, labda kwa wale ambao wanakutazama wanahitaji kufahamu kwa sasa, maana tunaona leo watu wanapofariki, mashallah, sanda ni zenye ziko, gari ya kubeba maiti ipo, vifaa vyote vya kumwandaa maiti mpaka kufikia kule makaburini vipo. Lakini hapa tunafahamu ya kwamba sawa na dini yetu ya kwamba mtu anapofariki lazima aandaliwe kupitia mali zake. Kwa hiyo kuna familia baadhi huonekana ya kwamba wanahitaji na wao wasaidiwe na Idena, na walikuwa na uwezo wa kulimaliza hili swala, labda kwa kuwa wanasema na wao wanachangiaga kwenye Idena au vipi, hili limekaaje?
Swala hili ambalo nakaloniuliza ni swala sharia, yani ni swala la watu wa fiqh. Swala la watu wa fiqh, tukisema kwamba watu wa fiqh wanasema kwamba hichi kitengo kinapatikana katika ilmu al-faraid. Kuna min bidayati hadha al-ilm kuna neno linaitwa muani tajhiz. Muani tajhiz, kaifa yudfanu al-mayyit, atazikwaje maiti. Na katika hii muani tajhiz kuna wanasema al-kafan, yani ndio sanda, wa al-ghaslu. Kama wanafamilia watakuwa hawana uwezo wa kuosha maiti, wanamkodesha mtu, sawa. Alafu panakuwa aduyuni al-adami, madeni ya watu yatalipwaje? Alafu panakuwa na deni la Mungu kazakatul mal wal hajj, umeshaona. Alafu inakwenda kaifa waswa hadha almayit, alihusia nini huyu maiti kabla mauti, kabla hajafishwa. Alafu tunakwenda al-irthi, vitavyorithiwa. Unaona hapo tumeingia kwenye mambo ya kitengo cha fara, yani shar'i, yani maiti kuandaliwa kwa maiti. Wanasharia watu wa fiqh wanasema kwamba idha mata shakhsun, akifa mtu, walahu amwalu, na yeye ana mapesa yake, hizi pesa zake ndo zinunue sanda, kisha zikodi gari ya kwenda kumzika, au kama ana gari lake lizuri lende likamzike. Kama patakosekana mtu wa familia wa kumuosha, akodiwe mtu kwa pesa zake yule marehemu, sawa, na kaburi linunuliwe kwa pesa zake. Hii elimu watu wa Burundi haijawafikia. Manake hapa mimi naonaga sketch, yani sketch, yani fukaha bilugha arabia nakulu fukaha, yani mambo ya sketch, yani mambo ya, yani tunaweza tukasema mambo ya vichekesho. Yani umeona mtu hapa anakuja anapiga kelele, anasema maiti atazikwa, Hata ziko na sanda ya Idena, alafu unakutana wamenunua sanda, wamenunua pamba na mafuta, wanakwenda gari ya Idena inaenda bure na shimo la bure. Mimi ninasema hamjapatia katika sheria iliyopangwa na Mtume wetu Muhammad na ulama. Ulama wanatuambia kwamba hivi sasa hesabu ya kumzika maiti nimepiga hapa nilipotoka Warabuni kulingana na mustawa dauli, yani pesa ina mara imepanda mara inashuka, yani imefikia gari, sanda, shimo, mafuta na kila kitu ni 900,000, 900,000 za Burundi. Lakini na kuna mtu, kuna familia mimi ninaifahamu au pana familia ambazo ninazifahamu wenyewe wanasema michango yao wanaitoaga kuidena kwa kusema kwamba wanawekeza ili watakapofikiwa na tatizo la maafa wakija kuchukua, wanakuja kuchukua vile walivyovitoa kwa sababu ya maiti wao au maiti zao. Sijui naeleweka hapo. Na kuna watu ambao hawatoagi na hawana uwezo, na kuna baadhi ya watu wenye uwezo wanakujaga hapa wanachukua, wanaturejeshea tena baadaye, lakini hawarejeshi katika ile ile bei ambayo nimekuambieni hapa ya 900,000. Pana sana leta 400,000, sana sana wakizidisha ni 500,000. Tunasema maiti hajazikwa na ile pesa, bado amezikwa katika ule ule mfumo wa usaidizi wa Idena.
Shekhe, tukirudilia hapo hapo katika masuala ya kulipa pesa au kusimamia masuala mazima ya mazishi, ilishatokea mtu akakuja kwenye Idena kuomba, alafu mkamuomba pesa alipie ili akwende kufanyiwa huduma hizo, au kila kitu ambacho mtu akijielekeza kwenu mnuwa mnamfanyia bure?
Asante sana kwa swala hilo. Ni kwamba tunalirejelea lakini kwa staili mpya. Hapo nyuma tumetoka kuzungumza kwamba mtu akiwa na mali zake aziko na mali zake, na umeniuliza kwamba mtu akija katika ofisi zenu za Idena mnamwombaga pesa au panakuwa masharti mnampa wala nini? Hapana, namba zetu ziko muntashir. Yani muntashir ni kwamba namba hizi zimesambaa Buterere, Maramvya, Rubirizi, hata Mzinda wanazo. Lakini kwa sababu hatujawa na uwezo wa kwenda kuzika Mzinda, hawa watu wanakapokuja hapa wakitupigia simu, tumefiliwa, maiti iko presse reja, tunachukua maiti bila kuwauliza chochote, tunaipeleka kwao, tunawapa na vifaa na kila kitu, tunawadai muda wa kuzikwa maiti wao. Wakisha kutufahamisha, na sisi tunampa oda dereva wa Idena kwenda kutekeleza majukumu yake ya kumfikisha kwenye maskani yake Mbanda.
Shekhe, turudie sasa katika masuala mazima ya maiti ambazo zinafia masalani kwa hospitali. Ndugu zetu Waislamu inatokea wanafariki na hawana uwezo labda wa kutoka pale kutokana na bili ya pesa inakuwa ni kubwa. Idena kama Idena huwa inasimamia swala hili kuhakikisha wanamtoa maiti hospitali na kumshughulikia mpaka na kwenda kuzikwa. Hili mnahisi labda linawapa changamoto gani au linawapa uzito gani katika kusimamia swala zima la kutoa maiti hospitali na kusimamia maandalizi yake hadi kuhakikisha mnampeleka sehemu yake?
Naam. Nashukuru sana kwa hilo swala. Na hili swala linahitaji mwelezo kidogo. Sawa na alivyoniuliza ndugu yangu mtangazaji, Mwenyezi Mungu amjalie na amuongezee ufasaha, yani sababu bwana huyu ana ufasaha na ni mfasaha, na ameuliza swala la ufasaha, na sisi tutalijibu kiufasihi kama alivyotuuliza. Kuna watu wanatupigaga viwani hapa katika Idena, tuambia kwamba watuko tuleteni gari hapa maiti. Tunapeleka gari, tukifikia pale tunakutana kwamba hawajalipia. Mimi nimeshawahi kulipia maiti tatu, mbili presse regent ilikuwa ndio kama 300,000 kama na 50,000 ya presse regent moja. Wanafamilia walikuwa wanaomba 800,000, mimi nikawa na 200,000 na jamaa yangu niliokuwa naye, naye akawa na laki zingine mbili, na mama mwingine akawa amejitokeza pale koa na laki zingine ngapi? 4. Tukailipia. Na ingine nililipiaga, na mimi ndio nilikuwa dereva siku hiyo, kwa sababu madereva alikuwa hawapo. Nikaenda kule nikauliza, mbona tunakawia sana kwa kulikoni? Wakasema mwenye atalipia maiti bado anatafuta pesa. Nikawauliza ni pesa ngapi? Wakanambia bwana, tuna maiti inadaiwa 530,000 na upuuzi. Nikamwambia basi mnisubiri. Nikapiga simu nyumbani, wakanitumia kwa Lumicash zile pesa, kupesa yangu mimi. Nikailipia maiti, nikaipeleka kwao Bukirasazi. Unaona bwana. Kwa hiyo hizo changamoto zinafika. Lakini Idena haijihusishi na mambo ya kulipia watu mwa hospitali, itashindwa. Sababu nimeshuhudia kuna maiti tuliwahi kuichangishia misikiti yote na maulaya, audio zikatembea na video, maiti kwa ndio milioni 16. Nanielewa? Kwa hiyo ukija kutazama hata akaunti ya Idena milioni 16 hamna. Umeshasikia? Na ukija kulinganisha na wakati huyu wa makinju na nini, tunanunua kinju kila siku. Labda wajitokeze wahisani kutununulia isanse. Ne kuna wadada kama wawili hivi na vijana wawili, Mwenyezi Mungu awajalie. Hatuwezi kuwataja majina, lakini Mungu awajalie. Au waga wakiwa na pesa wenyewe ndio wanatupigiaga simu, leteni gari. Salamu alaykum.
Kwa kumalizia sasa, shekhe, shirika la Idena kama linavyofanya kazi na utendaji kazi, sote tunafahamu ya kwamba ofisi za Idena zinapatikana Buyenzi. Lakini hii Idena tunahitaji kufahamu zaidi, ni shirika ambalo linafanya kazi hapa nchini Burundi kote au ni hapa hapa jijini Bujumbura? Kwa nini? Kwa sababu makaburi ya Mbanda kwa sasa ni yenu, lakini kinyume na Mbanda, labda mikoani, labda haya makaburi ya hizi sehemu inakuwaje? Ni miliki yenu sehemu zote au ni Mbanda tu? Na ikiwa kama mtu amefiwa au amefariki mikoani, huwa inakuwaje labda utaratibu wa kustiri maiti hizi, au ni mnajihusisha tu na maiti ambazo zinapatikana hapa Bujumbura?
Wow. Asante ndugu mtangazaji. Idena bado ni changa, lakini kuna watu wa ngozi na wenyewe walifanya gari kama hizi zetu, Mungu awajalie. Na kuna shirika liko Cibitoke cha Rugombo, na wenyewe tuliwahi kuwapa gari, shirika la Sheikh Rashid, imamu wa Rugombo. Kwa kupeleka maiti mkoani, tulishatoa tu maiti moja Kigoma, na mheshimiwa marehemu Sadiki Kajandi tulitoa maiti hapa na kuipeleka wapi? Kuipeleka Gitega. Maswala ya mikoani kwa kweli nikisema labda kuna mkoa wameshatuomba sana, yani Rumonge alhamdulillah wamejitahidi, wako na gari yao basi ya kwenda kuzika, lakini watu wenyewe wananiomba sana, ni watu wa Makamba, kwamba tuwafanyie na wenyewe Idena ya Makamba. Tuko mbioni kutekeleza hilo jambo, kwa sababu kule kuna matajiri na kuna Waislamu wana uwezo wao, labda sisi tunaweza kwenda kuwaonesha mfumo ambao tuliotumia Bujumbura, ili na wenyewe waweze kufanya nini, waingilie katika mfumo huo. Lakini hatujihusishi na makaburi ya mikoani. Sisi tunazika Bujumbura nzima. Salamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa kumalizia kabisa sasa, nasaha yako fupi au chache kabisa kwa Waislamu wa Burundi na Waislamu ambao wanaopatikana ulimwengu mzima, wanahitaji kufahamu nini kubwa kutoka kwako wewe kiongozi wa shirika la Idena kama nasaha?
Shirika la Idena lisisemewe uongo. Tumegeuza mfumo, nikizani hii ni fish kwa mtu ambaye anayetaka kuwa mwanamemba, sababu tunasikiaga watu wengi wanatuma pesa. Eba, mimi nimetuma pesa yangu niko Uingereza, sisi tuna kundi letu Holande, tumetuma pesa yetu na nini na nini. Zile pesa pana wakati zinafika ama zisifike. Tumeamua kufanya huyu mfumo wa fish kwa sababu hata hivi nikikuuliza, ndugu mtangazaji, una watoto wangapi? Utaniambia nina watoto wawili aidha watatu. Na wewe unaweza kaniuliza swala, wanamemba wa Idena ala almustawa ya Bujumbura kama adadu hadha swali, nitashindwa kukujibu. Lakini kwa mfumo huyu, hata ukitoka hapa ukienda hospitali kumwona daktari, una jina lako fulani, namba yako ya simu, okay. Unamtafuta daktari gani? Daktari Kasai, okay. We kwa hiyo hospitali ya hapa una fishi? Sina. Kwa sababu fishi ndio inakufanya kuwajua ni wanani wanaokuunga mkono na ni wanani wasiokuunga mkono. Ndio maana tunasema tumeleta fishi. Ukinunua fishi ni 12,000. Fishi inalipiwa 2,000, mchango wa wanamemba ni 10,000. Na maelezo zaidi inshallah watu watayapata pale kwenye Congress ya Idena kesho kutwa akipenda Mungu. Kwa hiyo kuna watu wanaanza kwenda wanazungumza, wameleta mambo ya fishi, kumbe hatutazikiwa. Hapana, Idena imekuja kuvuta machozi ya wanyonge. Manake kununua fishi sio lazima.
Unainunua fishi kwa kupenda. Mimi napenda kuwa mwanamemba. Ukisha kununua fishi utapewa na kadi ya wanamemba. Amesema hapana, mimi nanunua familia, familia ni 35,000 ya shirika, kama wale watu wa makahawa pale barabara ya 8 namba 29 pale namba 30, wale kwa sababu ni wanachama wa kikundi fulani, wale wanatoa pesa 50,000, wanakuwa na fishi yao, alafu kila mwisho wa mwezi wanalipia kama ni 25,000 kama ni 30,000, kwa sababu wanakuwa ni wengi. Kwa mtu mmoja anakuwa ni 5,000. Umeshasikia? Na pana mtu anaweza akaleta pesa na hana fishi na nini na hataki kuwa mwanamemba, lakini anasema mimi naitoa hii fi sabilillah kwa ajili ya la ilaha illa Allah. Umeshanisikia bwana? Kwa hiyo mfumo wa Idena wa sasa ndio huu, kwa sababu tuwajue wanamemba na watu ambao wanaoipa sapoti Idena. Mimi ndio mwanzilishi wa Idena, kwa jina naitwa Shebaulu, jina la kumasomo Arabuni naitwa Karenzo Songoro. Unanielewa bwana? Kwa hiyo tunashukuru sana kwa mahojiano yenu na tunawakaribisheni tena.
Na sisi pia tunashukuru kiongozi wa shirika la Idena hapa nchini Burundi, hususan hapa jijini Bujumbura. Mpenzi mtazamaji wa An-Nusra TV, kama nilivyokuahidi ya kwamba leo katika kipindi tuzungumze nao tutakuwa naye kiongozi wa shirika hili la Idena, na kama ulivyoweza kujimsikilia mwenyewe alieleza mengi, ameyasimulia mengi, tumezungumza naye mengi ambayo yanahusiana na shirika hili la Idena. Lakini nikukumbusha kwamba kipindi chako hichi kinaruka live kila ifikapo Jumatatu saa 2 kamili usiku. Ili wa kwanza kupata kipindi chetu hichi, hakikisha una like channel yako hii ya An-Nusra TV, hakikisha una subscribe channel yako hii ya An-Nusra TV, hakikisha una share na uwe wa kwanza kupata matukio yetu mara kwa mara. Asante sana kwa wewe ambaye uliweza kutenga muda kuhakikisha unapata kipindi chetu mwanzo mpaka mwisho, lakini asante kwa wewe ambaye unazidi kufuatilia kipindi chetu hichi mara kwa mara. Nikushukuru wewe ambaye unazidi kutujali, unazidi kutupa hamasa, fikra na moyo katika TV yako hii pendwa, bila kumsahau fundi mitambo ambaye alikuwa nyuma yangu au alikuwa nyuma ya kamera kuhakikisha kikuletea mambo ambayo yameikana kupikwa na kuwa sawa, bila kuisahau Islamic Swahili Dawa ambayo inahakikisha vile vile kuitangaza hii An-Nusra TV na vipindi vyake vyote. Vile vile tunawashukuru na nyie wote ambao mnazidi kuisapoti An-Nusra TV. Nikukumbusha kwamba mwisho wa kipindi hiki ni mwanzo wa kipindi kingine. Tukutane katika kipindi kifuatacho, na mimi Akbar Hamis El Mazima nikutakie kila la kheri.